Unaanza kuona mtoto kama anafanya vibaya. Unajua wewe na watoto wale atakuletea wewe uwalee. Kijana akiachana na mwanaume na watoto anapeleka kwa mama yake mzazi. Nakwambia yule wa pili atakayemuoa uone sukari, wewe uone chumvi, na huyo babu yako mtakufa mnajiona mmemaliza kulea watoto mnaanza kulea na vijukuu. Punguza mdomo wewe. Ukizaa mtoto wa kiume tafuta mzuri wa kutafuta vya kwako. Na tafuta kielele, yaani wewe mpende mkamwana huko huko aliko, maana ule mzigo utarudi. Kwa hiyo wewe endelea kumpenda hivyo hivyo. Tena sisi tulio sasa hivi sikubali kijana wako awe bila kujenga, ili yule mkamwana uzuri unamjua mume wako alivyokuwa kiwembe, na unajua hii tabia itarudi kwa mtoto wangu. Kwa hiyo yule mkamwana mwambie mama, kama hakuna atakaye kusumbua watoto wako wa kike wamewafunge midomo. Maana vile mtoto vinne vitarudi huku, utaeleka wewe. Si bora hata ule 200. Ha? Sasa mama wako tuli. Mama wako afanya nini? Vijana wa kiume wanakupenda sana. Akioa mwambie achana na mimi. Sawa. Eh? Eh? Achane. Achane. Maana kitakachokukuta anayejifurahisha pamoja akisema mama nimemwota ni mchawi, umeisha. Umefanyaje? Wewe muamini Mungu. Penda huyu aliyekuja kama mtoto wako. Sisi wanawake tumepanda mbegu mbaya watoto wetu wakataliwe. Unapomkataa mkamwana, unapanda mbegu ya watoto wako wa kike kukataliwa. Ndio. Wewe kwa nini unambagua wewe mtoto wa kike? Anafulia mwanao, anapikia mwanao, mwanao ana tabia mbaya ambazo mtoto wako hajakwambia. Kwa nini usimpende? Kwa nini unamchukia? Unamchukia kwa sababu gani? Wamama, ukilea mtoto wa kiume, tafuta hela zako, jenga nyumba yako. Sawa. Jenga nyumba, weka majumba vya wajukuu vile watakuja kucheza. Usiwe ni mtu wa kuombaomba, wao wenyewe watakufikiria, watakuja. Au tumeelewana? Mtoto kama umekaa hivi hawana raha, mama mkwe unaenda pale unakaa. Watu wanataka kuvaa vikaptura, watu wanataka kuvaa visketi vifupi, watu wanataka kuvaa na waume zao. Wewe mama mkwe umekaa pale, nenda kwako. Pangishiwa chumba. Waache watu wafurahi. Kijana wako atakuwa malaya tu. Usimbanebane. Mpaka sasa hivi watoto wako wakitaka kuolewa, inabidi amuulize kijana, mama yako ajabu, kumbe anataka kujua kama alikufa au yupo. Maana yaliyowapata wadada kwenye ndoa, anaambia mtoto wake, ulizaga huyo bwana kama ana mama, na uulize kama ni mtoto wako wa mwisho au wa kwanza. Ogopa kuolewa na mtoto wa mwisho. Utakuramba. Ukiolewa mtoto wa mwisho, tulie. Kila kitu lazima kaulize kwa nini? Hata mimi ninaye wa mwisho. Nikiamka usiku na nienda kutoka kama nimeangalia amejifunika. Yaani ukiolewa na mtoto wa mwisho kimefanyaje? Basi hao watoto wanatupenda jamani. Sasa usiombe mama ambaye katelekezwa na mume wake, alafu akazaa mtoto wa kiume alafu anawalea peke yake. Maana ndio roho yake. Haleluya. Kuna mtoto wa kiume anaweza kuja kumwambia mke wake usiku unataka kuondoka humu ndani wewe. Fanya vitu kwa mama yako. Kuisha habari. Sasa wewe mama usimuongezee jicho. Mwambie pole pole. Mimi hautanioa. Huyo ni mke wako. Haleluya.